Naibu Waziri wa Afya, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangala amewataka wataalamu wa Selimundu kufanya utafiti na kuandaa ripoti itakayoshauri serikali njia sahihi za kukabiliana na ugonjwa huo kwa haraka. Akizungumza jana Jumatatu wakati wa maadhimisho ya siku ya Selimundu duniani ambayo yameenda sambamba na uzinduzi wa jengo la kituo cha Selimundu, Dr. Kigwangala amesema serikali inaendelea kuchukua hatua lakini bado inategemea maoni ya wataalamu.
Kuwa inahudumiwa kwenye kliniki zetu za watoto ije kwenye kliniki maalum ya magonjwa ya NCD, ambapo tunataka sasa hii kliniki ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo kama vile kisukari, hypertension, sisi Waswahili tumezoea kusema pressure, na magonjwa mengine, basi na selimundu iwepo hapo ili wataalamu wanaotibu haya magonjwa yote kwa ujumla wake wawe na siku maalum za kuona wateja kwenye kliniki zao, kwenye hospitali zote za mikoa, lakini pia kwenye hospitali zote za wilaya. Na nimetoa siku 7 nipewe taarifa ya utekelezaji wa mkakati huu. Kwa hivyo ninatarajia baada ya hizo siku 7 sasa nitajua nitoe maelekezo gani kwa wataalamu wetu namna ya kukimbiza zoezi hili la kuanzisha hizi kliniki za NCD kwenye hospitali zote za mikoa na hospitali zote za wilaya nchini.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi Dr. Elisha Osati amewataka Watanzania kuwa na utaratibu wa kuchunguza afya zao ili kubaini kama wana vimelea vya ugonjwa huo na kupata matibabu mapema.
Kubwa zaidi ni kwamba tunaona kwenye tafiti zetu changamoto hiyo, tumeona kwamba kadri Watanzania karibu milioni 6 mpaka milioni 8 wana chembe chembe, wana vinasaba vya sickle cell. Hawana sickle lakini wana vinasaba, ambapo tunaona hapo mbeleni, kwa sababu haijulikani watu wanaenda kuoana na nini. Kwa hiyo tunaweza kuona, tunaweza kupredict mbele kwamba tatizo linaweza kuwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuweza kubaini hizi changamoto na ili watu waweze kuchukua hatua zaidi. Kama labda nataka kuoana, ni vizuri mkapima.
Wakati Dr. Kigwangala akitoa kauli hiyo, kilio kikubwa cha wagonjwa wa Selimundu ni kukosekana kwa kliniki, elimu dhidi ya ugonjwa huo, wataalam na uhaba wa dawa.
Hatuna mahali maalum ambayo tunajua sisi wagonjwa wa sickle cell tuende wapi kama clinic. Yaani clinic ziko chache sana, na pia sisi tunatoa elimu kwa jamii na kwa kupitia wagonjwa wenyewe, lakini pale tunapotoa elimu mtu anasema fine, mimi nataka kupima, hajui wapi atapima. Kwa hiyo lazima tumdirect Muhimbili tu, hatujui sehemu zingine. Kwa hiyo tunachotegemea kuwa sehemu tofauti za kupima ziwe nyingi.